Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na barua ya wazi kutoka kwa Romy Jons kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond this time ni miongoni mwa watu ambao wana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana ana trend kwa kuweza kutumia pesa, lakini pia kupitia record label yake WCB Wasafi baada ya Rayvanny kuweza kujiondoa pia ilikuwa ni miongoni mwa story ambayo ina trend kinoma noma. Tumeweza kuona Rich Mavoko aliweza kujiondoa, akaja kujiondoa pia Harmonize Konde Boy, na this time tena ameweza kujiondoa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Hasa baada ya Rayvanny kuweza kuondoka, tumeweza kuona juzi performance ya Zuchu kwenye Simba Day ilikuwa ni miongoni mwa performance ambayo iliweza kusifiwa kinoma noma. Lakini pia tunafahamu WCB Wasafi ni record label ambayo ina wasanii kadha wa kadha. Kuna Lava Lava pale, kuna Mbosso, lakini pia tumeweza kuona vile ambavyo Zuchu anafanya vizuri this time na mambo kama hayo. By the way, Romy Jons ameweza kushare picha ya Diamond akiwa na Davido kipindi hicho wakati ambapo ameweza kufanya collab yao ya pamoja na kuandika caption ambayo inasema kwamba barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti wa nchi tofauti, soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye muziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafikia kipindi tukawa tunakushangaa na kolabo zako, mara Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu walikuwa moto kwelikweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ama redio na TV? Akasema wanasema kikulacho kinguoni mwako, wale wale uliweza kuwafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukashfu, kukuponda na hata kukukebei. Akamwambia pia, tukiangalia top chart za wasanii wote ni wale walioweza kutoka kwako ama walioko kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba zako zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila ambaye anakuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali wake mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebei mzazi wako? Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na kina Justin Bieber, anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua kukwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla ama tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako wewe mwenyewe, tuone sasa hivi huenda ungekuwa na albamu moja na Chris Brown. Akamalizia na kusema kuliko kuwekeza nguvu na muda kwa watu wasiokuwa na shukrani, naomba kuwasilisha from your brother lovely Romy Jons na mambo kama hayo. By the way, ni post ambayo imeweza kutoka muda mchache ulioweza kupita na imekuwa na comment nyingi kinoma noma. Watu wengi wameweza kuweza kumuunga mkono Romy Jons wakisema kwamba this is deep. Wengine wanasema love from brother RJ, watu wanasema true say, lakini pia huyu mwingine anasema painful truth, Diamond has really treated his best for this upcoming boys, wanakuja kumgeuka, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema umeongea kwa uchungu sana kaka Billy, noma kweli. Huyu mwingine anasema naomba barua nikaiprint, jamani umeandika kwa uchungu sana, nimepokea kwa uzuri, maneno mazito. Anasema pia wakikuzwa wanasahau walipotoka kabisa. Brother Romy Jons ni ukweli. Sema ni kweli Diamond hakustahili adhabu hizo, jamaa anakuwa usiku na mchana na wapambania, lakini mwisho wa siku amekuja kumgeukia. Inshallah Mungu atazidi kumpa. Lakini pia huyu mwingine anasema umeongea kwa hasira sana, nadhani sababu ni uelewa na ulimbukeni wa pesa. By the way, hii ni miongoni mwa pointi ambayo imeweza kuongelewa na watu wengi. Kwa upande wako sijajua unamuunga mkono Romy Jons ama una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Romy Jons basi ameweza kukizungumza. By the way, comment ni nyingi kinoma noma. Nimejaribu kuweza kupita kwa mtu mzima pia Diamond kuweza kuona kama ameposti chochote ama ameweza kuzungumzia chochote kuhusiana na kile ambacho ameweza kusema Romy Jons. Nimeweza kuona Diamond amepiga buyu, ina maana hajafanya chochote. Lakini zaidi pia nimeweza kuona kuna huyu mwingine hapa anaitwa Kapata Maestro anasema kwamba kwa hiyo kaka mkubwa avunje mkataba ya wasanii wote hadi Zuchu, kisha ahamishe nguvu redioni ambako kuna watu vile vile, na atakuwa anatangaza mwenyewe huko kwenye redio na TV. Akamwambia brother, changamoto hazikimbiwi, hakuna mtu aliweza kufanikiwa akakosa kusemwa. Kama ambavyo yupo tayari kupokea sifa anaposifiwa, basi akae akijua kwamba zipo lawama pia. Anafanya kazi na watu ambao wanatofautiana kwenye uelewa, kwa hiyo ni kawaida, na hivyo vya kupishana kauli ama kuweza kutupiana maneno ni vitu vya kawaida. By the way, anasema nauliza, kwa hiyo hamtaki Zuchu WCB au nauliza nije nimnunue? Noma kweli. Mwingine anasema fact, lakini sio Vanny Boy, mbona kaondoka peaceful? Au mwingine anasema kwamba sungemtext tu au kumpigia na kucheka kinoma noma.
Noma. Au mwingine anasema kwani hizi ulipataga ngapi? Ewe noma kweli, unaambia kwa uchungu sana, barua imetoka moyoni. Noma kweli. Mwingine anasema ukweli wenye uhakika kwa nguo. Noma kweli. Kuna huyu mwingine pia anaitwa Henry anasema kwamba braza wangu hapo umenena, yani sikupingi kabisa, wale wale aliweza kuwavalisha nguo wakati wapo uchi. Akaendelea kusema kwamba leo hii ndo anaweza kuongoza magenge ili aweze kumwangusha Simba. Bahati Mwamba ana Mungu, Diamond Platnumz Simba daima, yeye ndo hawezi kukata tamaa kweli kweli, tunamkubali. Lakini mwingine anasema kwamba sasa ngoja niweze kufurahi. Lakini pia anasema umenichekesha kaka, ukweli ambao umeweza kuzungumza ni kweli kabisa, fact bro. Kumbe unalijua hilo. Kweli sana, mkumbushe aweze kufanya mziki wake. Mwingine anasema kashajitolea kusaidia vijana, Mwenyezi Mungu amuongoze tu na ana moyo wa huruma. Lakini mwingine anasema pagumu hapa, maana mtaani vipaji ni vingi sana, pia tunatamani kuweza kuviona usafini. By the way, mimi binafsi personally pia naweza nikachangia mawazo yangu kuhusiana na issue ambayo Romy Jons ameweza kuisema. By the way, tunajua kuhusiana na Romy Jons. Romy Jons mara nyingi amekuwa miongoni mwa watu ambao most of times wanaweza kufanya kama utani, yani ni mtu wa kuweza kuweka jokes sana, na tunafahamu kwamba hichi ambacho ameweza kukisema people wameweza kukichukulia pia kama jokes, lakini wengi wameweza kuchukulia in serious way. By the way, ni kitu kizuri kwa mawazo yake kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukiona, kwa sababu anaweza kupata lawama mwisho siku, mambo kama hayo, lakini yeye aliweza kufanya kwa njia ya kuweza kuwasaidia na mambo kama hayo. Kwa hiyo Diamond ameweza kuwa miongoni mwa wasanii ambao mi personal naweza kusema namunga mkono kuweza kunyanyua vipaji, kwa sababu imagine tu siku ya juzi hapa tumeweza kuona Simba Day, burudani kubwa sana kutoka kwa Zuchu, miongoni mwa vitu ambavyo tuliweza kuona kila mahali vimeweza kuzungumziwa, na huenda basi kama Diamond asingeweza kumpa nafasi Zuchu ambayo amempa, labda tungechelewa kuweza kuona burudani kama zile au zisingekuwepo na kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa Romy Jons kuweza kusema kwamba asiwasaidie watu waweze kuwekeza kwenye biashara zake na vitu kama hivyo, mimi nadhani ni sawa, lakini tumeona tayari amesha invest kwenye kona kama hizo. Kwa hiyo as long as tunaamini kibongobongo kuna watu wana vipaji, kwa hiyo asisite kuendelea kutengeneza tu njia nzuri za kuinvest na kuhakikisha kwamba anachokiinvest kinakuwa kinarudi. Kuna mikataba, wana sheria na mambo kama hayo, na tumeweza kuona record label yao inaweza kusifiwa kuwa na mikataba migumu kwa sababu wameshaweza kujua changamoto ambazo wanaweza kuzipitia. Kwa hiyo this time nadhani WCB kama brand haitaki kuweza kufa, maana ukisema usiinvest kwenye kuwasaidia wasanii wachanga means kwamba biashara ya WCB inakuwa haipo tena. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani kidogo Romy Jons ameweza kufikiria sana kuhusiana na ndugu yake, hajaangalia kuhusu masuala ya kunyanyua vipaji, lakini pia ni biashara kama biashara nyingine. Hakuna biashara ambayo inakuwa tu ina faida basi pokuwa na hasara pia ndani yake. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba waendelee kuweza kunyanyua vipaji, itapendeza kinoma noma. Nini maoni yako kwa upande wako? Just drop comment yako hapo chini below kwenye comment section, go like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @TMTV, lakini pia kupitia Mwendokasi TV. For now sina la ziada, till next time, I go by the name Stefano Tem.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.